Wapenzi katika Kristo, karibuni tena katika masaa haya ambapo ningependa tuweze kujifunza jambo ndogo kuhusiana na imani ya Waadventista ya pale mwanzo na imani ya sasa ya Kiadventista. Kwa hivyo nitaweza kutoa utofauti kati ya the real SDA platform na the platform ya General Conference ama ya SDA ambayo inaongozwa na General Conference. Kwa hivyo jambo la kwanza ni jambo kuhusiana na the fundamental beliefs ama the fundamental principles. Kwa hivyo tunapata ya kwamba katika mfumo wa General Conference ya sasa wanaamini katika kitu kinaitwa fundamental beliefs, kando na imani ya kwanza ambapo waanzilishi wa kanisa la Kiadventista waliamini katika kitu kinaitwa fundamental principles. Jambo la pili ni kuhusiana na logo. Logo ambayo inatumika katika mfumo wa General Conference ni logo ambayo iko na msalaba, na msalaba hiyo imeweza kuwekwa upside down, kando na logo ama nembo ya kanisa la kwanza la Kiadventista ambalo lilikuwa na malaika watatu ambao wanaruka. Jambo la tatu ni kuhusiana na jeshi la wokovu ama ukipenda Salvation Army Methods, ambayo kwa sasa linashikiliwa katika kanisa la Kiadventista la leo ambalo linaongozwa na General Conference, kando na imani ya waanzilishi ambao hawakuweza kushikilia mambo na jeshi la wokovu ama ukipenda Salvation Army Methods. Yo! Jambo lingine ni kuhusiana na jambo la women ordination, ambapo katika kanisa la sasa la Kiadventista wanawake wanawekewa mikono waweze kuwa wachungaji, kando na imani ya kwanza ambapo hakukuwa na kitu kinaitwa women ordination. Jambo la tano ni kuhusiana na unabii. Unapata ya kwamba kuna baadhi ya unabii ambayo katika kanisa la sasa la Kiadventista limeweza kubadilishwa. Kwa mfano, ukiangalia kuhusiana na the sealing message and the 144,000, ni ya kwamba katika kanisa la Kiadventista la sasa wanaamini ya kwamba the number 144,000 ni symbolic. Ilhali katika kanisa la kwanza la Kiadventista waliamini ya kwamba nambari hiyo 144,000 ni literal ama ni the exact number. Jambo lingine ni kuhusiana na music, ya kwamba katika kanisa la sasa la Kiadventista nyimbo zao zimeweza kuwa na kitu kinaitwa dancing, na ukikompea na kanisa la kwanza hakukuwa na mambo ya kudance, maana walikuwa wanafuata kitu kinaitwa music reform. Lakini katika kanisa la sasa la Kiadventista Nyimbo ambazo zinachezwa ni za midundo ambazo zinaleta msisimuko. Unakuta ya kwamba wanakwaya wanapiga densi. Jambo la saba ni kuhusiana na kitu kinaitwa church manual ama kipimo cha imani ya washiriki. Ni ya kwamba katika kanisa la kwanza la Kiadventista hawakuwa na kitu kinaitwa church manual, bali walitumia Biblia peke yake. Lakini katika kanisa la sasa wako na kitu kinaitwa church manual. Kwa hivyo, ndugu mpendwa, unapoangalia mambo kama haya, tunajua ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Na dada White aliweza kuzungumzia mambo kama haya kwamba atakapolala, yani alionyesha ya kwamba atakapolala kuna mabadiliko ambayo yatatokea katika kanisa la Kiadventista, na tayari tumeshayaona. Ndiyo haya nimeweza kuwaonyesha. Na ili upate ufahamu zaidi kuhusiana na mambo haya, usikose kufuatilia platform zetu za Wana Matengenezo. Na great changes ambazo dada White aliweza kuzungumzia, moja inapatikana katika kitabu kinaitwa 25 LTMS mwaka wa 1915, ya kwamba kutakuwa na mabadiliko mengi. Kwa hivyo utasoma kitabu hicho ama sehemu hiyo na utapata kujua ya kwamba dada White alijua ya kwamba kuna mabadiliko ambayo yatatokea, maana wakati wake shetani alijaribu sana kuleta mabadiliko haya, lakini haikuwezekana. Lakini baada ya pioneers wetu wa kanisa la Kiadventista ama waanzilishi walipoiaga dunia, basi kukaanza kuwa na mabadiliko, kukaanza kuwa na sarakasi, ambapo kwa sasa tunasema tu Mungu aweze kusaidia watu wake. Na kwa hivyo katika kipindi ambacho nitaenda kuzungumzia kuhusiana na separation message, basi tutaweza kujua, je, kuna kutoka katika kanisa ambalo linaongozwa na General Conference SDA ama hakuna kutoka. Kwa hivyo usikose, Mungu aweze kukubariki.